Naam, ndugu mtazamaji, ni saa nyingine tena
Dear viewer, it's another time.
Tumekutana hapa katika nabii mbalimbali ambazo zimetabiriwa na prophet,
We've come now to see a lot of prophecies that a man of God was speaking about.
Na tuko hapa kwa ajili ya kuzitazama nabii mbalimbali na matokeo yake ambayo tayari yameshatokea.
We are here to review several prophecies that a prophet spoke about.
Na hii ni Aven Ray TV, unaipata YouTube.
And this is a Light of Reward Ministry on YouTube.
Nashukuru sana.
Thank you a lot.
Moja kwa moja tunaelekea katika nabii mojawapo ambayo ameitabiri mtumishi wa Mungu,
Now we are going to the first prophecy that the man of God spoke about.
Ni kwa habari ya nchi ya Kenya,
It's about the Kenya country.
Na hii imetabiriwa mwaka jana tarehe 9 mwezi wa 10,
And this was prophesied last year at October.
Na mtumishi wa Bwana alizungumza jambo hili.
As the man of God talked about this thing,
Alisema ameona machafuko ndani ya nchi ya Kenya,
I saw a huge misunderstanding at the Kenya.
Na machafuko yale
And those misunderstandings and wars
yalikuwa na lengo la kumng'oa madarakani
was aimed to remove him from authority, the president of the Kenya,
rais wa Kenya William Samuel Ruto.
William Samoei Ruto.
Na sasa ile nabii imekuja kutimia hivi karibuni,
And that prophecy has been completed at this moment.
Ambapo tumeona Wanakenya wameandamana.
And all we have seen the Kenyan protest.
Baada ya kuandamana kwa ajili ya kupinga mswada wa fedha,
After protest, after, yes,
na baada ya kupinga mswada wa fedha, baada ya rais kurekebisha,
and even the president, when he removed that protest,
baada ya kurekebisha mswada yule, bado waandamanaji
after correcting that the issue that the Kenyan wanted,
bado waandamanaji wakaja tena juu kumtaka rais ajiuzulu.
Still protesters came back and wanted the president to be overthrown.
Naam, baada ya Wakenya kuandamana kumtaka rais ajiuzulu,
After the Kenyan wanted him to leave the authority,
ina maana ule ni unabii ambao mtumishi wa Mungu alikuwa anatabiri kwa machafuko ndani ya nchi ya Kenya.
That's how the prophet, of course, talked about it.
Machafuko hayakuwa sio kwa sababu ya mswada wa fedha,
The misunderstanding was not against the financial bill.
Na ilikuwa ni kwa sababu ya kumng'oa rais wa Kenya mteule
It was because of removing the authority of the president
kutoka nje ya ikulu.
From the authority.
Kwa hiyo huo ni unabii wa kwanza ambao mtumishi wa Mungu aliutabiri tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka jana,
That's the first prophet that the man of God prophesied about it.
Na mwaka huu umetokea
And this year it has happened.
Na tumeona machafuko mengi katika nchi ya Kenya,
And I've seen a lot of protests in Kenya.
Lakini tunamshukuru Mungu ambapo mpaka sasa kutokana na rai ya prophet
But we thank God until now, because of the prophet message,
aliwaomba Watanzania na Wakenya pia
he prayed for Tanzanians and Kenyans as well
kuweza kumwombea rais wa Kenya,
to pray for Kenyan government and pray president as well.
Na maombi yale ambayo walimwombea rais wa Kenya
And those prayers that they prayed for him,
ndio hayo ambayo leo ameleta matunda mpaka sasa tunaona nchi ya Kenya imetulia.
That has worked and have put a benefit that you can see the Kenya now is still.
Na unaweza ukazipata shuhuda, Unaweza ukazipata shuhuda mbalimbali
There's peace in Kenya. You can see this, of course, prophecies
kwenye akaunti ya YouTube
in this account, of course, of YouTube.
ya Light of the World Ministry
Light of the Ministry channel,
ambayo inakwenda kwa jina Light of the World TV.
That's called by the name Light of the World Ministry.
Ukienda pale, ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
When you go there, dear viewer, don't forget to subscribe, to share, and to like as well.
Asante sana na Mungu akubariki.
Thank you and God bless you.